Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a hudah wa ba'du. Allahumma allimna ma jahilna wa dhakkirna ma nasina wanfa'na wanfa' bina ma 'allamtana wazidna ilman nafi'an ya rabbal alamin. Hii ni sehemu ya pili katika nasaha zetu kwa ndugu zetu mahujaji ambao wamekusudia, wameazimia na wengine tayari wameanza safari ya kwenda hija, ya kwenda kuhiji nyumba ya Allah tukufu na kutekeleza nguzo katika nguzo za Uislamu. Na hii ni kheri kubwa na ni fursa adhima kwao, wanatakiwa waitumie vizuri ili kuweza kutengeneza akhira yao. Twaomba Allah tabaraka wa taala awajalie waende salama na awasimamie katika safari yao na wafikishe salama na awafikishe wanufaike na ibada hii adhima. Lakini pia Allah awakubalie ibada yao na awape afya njema na taufiki ya kunufaika na kutumia vyema fursa hii adhima. Nasaha inayofuata anasema Al-Allama Ibn Baz rahimahullahu ta'ala, wayajibu alayhi almubadaratu ila at-taubati an-nasuh, ila at-taubati an-nasuh min jami'i dhunubi. Anasema rahimahullahu ta'ala, ni wajibu juu yake na ni wajibu juu yake huyu Muislamu anayeenda hija, ni wajibu juu yake kuharakia swala la toba, kukimbilia toba. Katika maandalizi muhimu ya mahujaji ni kujiandaa kwa toba, waende katika viwanja vitukufu na kutekeleza ibada hii tukufu wakiwa ni wasafi, wametakata na wamesafika kutokana na aina mbalimbali ya maasi. Min jamii dhunub, kutokana na madhambi yote. Muislamu ajitahidi aiandalie safari yake hii toba, aende na moyo ambao ni msafi, kwa sababu safari hii ni kubwa sana katika maisha yake. Kwa kauli yake Allah tabaraka wa taala, watubu ila Allahi jamia, na tubieni kwa Allah tabaraka wa taala nyote, ayuha almu'minun, enyi waumini, la'allakum tuflihun, ili mpate kufaulu. Kwa hiyo mtu toba ni sababu kubwa ya kufaulu na maasi ni sababu kubwa ya kufeli. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, hasa hasa ndugu yangu unayekusudia kwenda hija au ambaye tayari umeshaanza safari ya kwenda hija, lizingatie sana swala la kutubia na kurudi kwa Mola wako na kumwomba Allah tabaraka wa taala msamaha, ili uingie katika viwanja vitukufu ukiwa ni mwenye ni msafi, na hili litakufanya ufaulu katika hii safari yako. Ama maasi yanaweza yakakufanya wewe usifaulu. Na jambo la kusikitisha, kuna watu wanaianza safari yao kwa maasi kama tulivyoashiria katika nasaha ya namba 1, lakini pia wanaendelea katika safari yao wakimwasi Allah tabaraka wa taala, kama vile akina mama wanawake kujipiga mapicha na simu zao wakajiweka kwenye profaili zao na kujitangaza kwenye mitandao na kujipigapiga mapicha kila sehemu unaposimama unajipiga, mara uko msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam unaomba dua, mara uko katika Makka unaomba dua, mara uko Arafa wajipiga simu picha waonyesha watu kwamba waomba dua, mara unajipiga picha huko kwenye Kaaba, mara wajipiga picha. Inakuwa ibada yako mwanzo mpaka mwisho ni riya. Kwa hiyo hili laweza likakufanya wewe usifaulu kutokana na safari yako, na faida ikawa ni ndogo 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 mno. Tuomba Allah tuepushe na hayo.
Anaendelea kusema Al-Allama Ibn Baz rahimahullahu ta'ala, wa haqiqatu tauba, na uhakika wa tauba, uhalisia wa toba. Toba uhalisia wake ni kufanya yafuatayo: al-iqla'u min adh-dhunubi wa tarkuha, ni kujinyofoa katika madhambi na kuyaacha. Ni kujinyofoa na madhambi na kuyaacha. Ewe ndugu yangu haji unayekusudia kwenda kufanya hija, jitahidi sana yale madhambi ambayo umeyaacha kwa sababu unaenda hija, au yale mapungufu ulionayo unayafanya, jitahidi uyaache na uyaweke mbali kabisa na jiepushe nayo. Kwa hiyo uhalisia wa toba ni kuacha madhambi na kunyofoka kutoka katika madhambi. Lakini pia uhalisia wa toba wanadamu ala ma madha minha, na kujutia hayo makosa ambayo Muislamu ameyafanya, uyaache. Lakini baada ya kuyaacha uyajutie, uone kwamba umemkosea Mola wako Allah tabaraka wa taala. Lakini jambo lingine, walazimatu ala adami alaudi fiha, na aazimie kutoyarudia hayo madhambi. Hiyo ndo toba. Jambo la kusikitisha, wengi katika Waislamu wanatubia toba ya kweli na wanaacha mambo yao kabla ya hija. Wanaenda hija, wakimaliza hija wanarudi kwenye mambo yao yale yale. Mtu mwanasiasa, na mnajua kwamba siasa zina mitihani mikubwa. Allah atulinde na tuepushe na mitihani hii. Yeye anatubia uongo wote aliokuwa akiongopa kwenye siasa zake, anaamua kutubia na mambo mengi ambayo ameyafanya na heshima za watu alizozivunja katika siasa. Anaenda zake anafanya hija, akimaliza anarudi kwenye hizo hizo siasa, anaendelea kutukana watu, anaendelea kuwafedhesha wengine, anaendelea kutukana watawala wake na mambo mengine ambayo sio sahihi. Lakini pia katika mlango huu, ndugu Waislamu, ndugu zangu mahujaji, tunatakiwa kuizingatia toba hii. Toba ya kweli na uhalisia wa toba ni kuachana na madhambi na kujutia kwa madhambi ambayo umeyafanya, lakini pia na kuazimia kutoyarejea na kutorudi kwenye madhambi hayo. Wa in kana indahu linnasi madhalim min nafsin au malin au irdin raddaha ilayhi, ikiwa huyo Muislamu anaenda hija ana haki za watu ambazo amezidhulumu katika nafsi, alimpiga mtu kwa dhulma, au alimwaga damu ya mtu kwa dhulma, alimjeruhi mtu kwa dhulma, au mali, au ana haki za watu kama mali, alimdhulumu mtu mali yake, alimnyang'anya mali zake, au irdin, au mali, au kamdhulumu mtu katika heshima yake, kamsengenya, kamtukana, kamdogesha, kamdharau, kamfedhesha na mengineyo. Raddaha ilaihim, anatakiwa awarejeshee hizo haki zao. Au tahallalahum minha, au ajivue na haki hizo zao, aende kwa watu hawa ajivue na hizo haki zao, na amuombe Allah tabaraka wa taala msamaha juu ya hayo, kabla safarihi, kabla ya safari yake. Haya ni maandalizi muhimu, ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu mahujaji. Ukiwa umegombana na mtu usiseme mimi siwezi kusameana naye. Nenda ukamwombe msamaha ndugu yako, kamwombe msamaha mzazi wako, kaombe msamaha marafiki zako ambao wewe uligombana nao kwa mambo ambayo ni binafsi wala hayahusiani na dini. Una haki ya mtu irejeshe, usiende na haki ya mtu. Haya yote ni katika maandalizi muhimu kwa mahujaji. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man kanat indahu madhlamatun li akhihi min malin au irdin falyatahallal al-yawm qabla an la yakuna dinarun wala dirham. Mtu ambaye atakuwa na haki ya ndugu yake ambayo alimdhulumu katika mali au katika heshima, basi ajivue leo hii kutokana na haki hiyo.
Ajivue kutokana na hiyo dhulma, amrejeshee mtu haki yake na muombe msamaha katika lile alilofanya, kabla haijawa siku ambayo haitofaa dinar wala dirham wala pesa, bali hali itakuwaje? In kana lahu amalun salih ukhidha minhu biqadri madhlamatihi, iwapo atakuwa na matendo mema huyo aliyedhulumu, basi yatachukuliwa kwake yeye hayo matendo mema kwa kiwango cha ile dhulma aliyomdhulumu ndugu yake. Wa in lam takun lahu hasanat ukhidha min sayiati sahibihi fahumila alayhi, na iwapo hatokuwa na mazuri basi yatachukuliwa katika mabaya ya ndugu yake, alafu atabebeshwa yeye. Kwa hiyo ndugu yangu haji, ndugu yangu Waislamu sasa mahujaji, jitahidini sana, jitahidini sana kuwa mbali na hali hii na kutubia kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo nasaha yetu ya pili ni katika maandalizi muhimu kwa mtu anaenda hija ni yeye kutubia kwa Allah tabaraka wa taala, na toba tumeiona, na tunaishia hapa katika majlisi hii na nasaha hii namba 2. Subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk.